Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Karibu sana, poleni na safari.
Asante, nashukuru.
Wenzako umewacha nje?
Nashukuru sana. Wenzangu wako nje, ulituambia tuingie moja moja, kwa hiyo zamu yangu ndio imefika.
Utaratibu ni kuingia moja moja.
Zamu yangu imefika.
Ndio. Nadhani kama tulivyokueleza kwamba ile fungu tulilokupa lilikuwa ni la awali, na leo sasa unakwenda kukabidhiwa fungu la pili.
Ndio. Oh, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru sana, asante, asante.
Nadhani uapisho ulishafanyiwa, leo utakabidhiwa fungu la pili ambalo ni milioni 800 pamoja na gari ambayo umeiona hapo nje.
Nashukuru. Asante, asante sana, asante, nashukuru. Nimeiona hapo nje. Asante, nashukuru.
Kwa hiyo kikubwa kama tulivyokuelekeza ni kuzingatia kuheshimu
Asante, nashukuru. Ndio. Asante, nashukuru. Nitawaheshimu. Nitawaheshimu.
watu na kuwasaidia wasiojiweza.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Naomba.
Tekeleza hayo yote, na tulikueleza kwamba hakuna kafara katika jambo hili.
Ndio. Ndio, ndio, nashukuru.
Umenielewa vizuri?
Nashukuru sana. Asante, nashukuru sana.
Fomu ambayo unapewa,
Asante, asante. Asante sana, nawashukuru, nawashukuru sana kuniondoa kwenye umaskini. Ondoa kwenye umaskini.
kwa hiyo fungu la fedha ambayo unapewa ni milioni 800.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Kuna kiasi ambacho unaingiziwa katika benki na kuna kiasi ambacho utaratibu wetu
Nashukuru, nashukuru sana. Nashukuru.
tukukabidhi kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya usalama wako tutakukabidhi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kaa hivyo hivyo, tukukabidhi fedha hii kama ishara kwenda kusimama imara,
Asante. Asante, nashukuru.
ishara ili ukatawala dunia, tawale wasiojiweza na watu wengine. Kama tulivyokuelekeza kwamba kuna milioni 400, lakini kuna fedha nyingine ambayo tunakuingizia benki.
Asante, nashukuru.
Haya.
Nashukuru sana.
Solomonti, Solomonti, Solomonti. Nyosha mkono juu.
Asante, asante.
Pete utapewa maelekezo, utaingizwa kwenye ukumbi kule, na mimi nitakuja baada ya kumalizana na hao wenzako.
Sawa. Oho, sawa, nashukuru.
Ndio, kwa ile begi,
Nashukuru sana. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kuniondoa kwenye umaskini. Nilikuwa naishi maisha ya kimaskini sana, lakini baada ya kuingia kwenye chama hiki, nawashukuru kwa kuniondoa kwenye umaskini, kunileta kwenye maisha ya kitajiri.
wala usiwe na wasiwasi.
Na asante sana, nawashukuru sana.
Utakuwa umetekeleza zile taratibu zote ambazo tulikuelekeza.
Ndio. Ndio.
Uligharamia fomu, uligharamia kondomu, ukagharamia kila kitu uligharamia.
Ehe, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni wakati wako kupokea sasa.
Nawashukuru sana. Nilikuwa nipo katika wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi nawashukuru sana.
Pole sana, pole sana.
Nawashukuru sana.
Kuna vitu vyako, funguo utakabidhiwa chumba namba 5.
Oh, sawa.
Utaingia kule, kuna secretary utakuelekeza, lakini na vitu vingine pia.
Oho, sawa, nimeona hapo. Sawa.
Yeah. Hatuwezi kukabidhi fedha yote kwa sababu ya usalama.
Oho, sawa.
Huwezi kubeba hiyo fedha, tunakuingiza kwenye akaunti na hiki kiasi ambacho umepewa kama kianzio, lakini fedha nyingine nyingi unaingizwa kwenye akaunti.
Sawa. Oh, sawa. Asante, nashukuru.
Sawa.
Asante. Na gari ndio hii hapa nimeiona hapo nje.
Gari iko nje. Yes, yes, yes.
Oho, sawa. Hii ambayo nyeusi.
Ndio, ndio, ndio.
Ah, sawa.
Tulikueleza gari utakabidhiwa ya kwanza ni nyeusi.
Aha, asante, nashukuru.
Nyeusi, ndio, ndio.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Ndio, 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 ndio.
Nawashukuru.
Ndio.
Nawashukuru. Naweza nikabeba?
Kabeba hiyo.
Naweza chini, naweza nikazichukua?
Zichukue zote alafu uende kwenye chumba hicho kingine kama tulivyokuelekeza.
Oho. Asante, asante, nashukuru.
Asante sana.
Nawashukuru sana kwa kunisaidia.
Okay, tumeshuhudia tukio la uapisho nadhani au karibisho, lakini hata tuweka sawa kama tutakuwa tunakosea, ambapo tumeona vijana wapo wengi huko nje, lakini tulibahatika kumuona kijana mmoja ambaye alikuwepo humu ndani. Kwa hiyo tupo na bosi, tunataka tujue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mkuu, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule?
Waandishi wa habari, ilikuwa ni uapisho kwa vijana walioingia kwenye chama wapya pamoja na kuwakabidhi mali na magari ambayo walitakiwa kukabidhiwa na chama. Ndio.
Na kwa nini labda wanavaa nguo nyeusi wakati wakiwa wanaapishwa?
Ni utaratibu, ni utaratibu. Ndio maana unavyoona nembo hizi ni nembo zetu za chama. Kuna nembo nyingi lakini hii ni mojawapo. Yes.
Na walikuwa takriban vijana wangapi ambao mmewaapisha kwa siku?
17. Leo tulikuwa na vijana 17, lakini wengine wametoka Zambia, Malawi, Kongo. Wataendelea nao kesho kwa sababu ya muda.
Na kwenye begi tuliona kuna pesa zimejaa. Zile pesa wanaruhusiwa kutumia kwa kitu ambacho wanataka?
Tumia kwa matumizi yoyote, hakuna masharti juu ya matumizi. Hakuna masharti juu ya matumizi, anatumia kwa matumizi yoyote.
Kwa jambo lolote ambayo ili mradi tu lisiwe la anasa. Napozungumzia anasa ni kule kuto kuheshimu watu. Lakini kama ni pombe ananywea, kama ni magari atanunua, kama ni nyumba yaani chochote kile anatumia. Kikubwa ni kuheshimu watu. Yes.
Na tuliona kama kuna gari anaambiwa amepewa, na gari tuliziona hapo nje.
Hujaziona gari nje, wanakabidhiwa wanachama wapya ofisini. Kwenye jengo la hapo nje kuna magari yamepaki nje, magari mapya kabisa yale, hajatumika.
Sawa, kwa hiyo ni kwamba kila kijana anayefikia utaratibu na nyota yake ikikaa sawa anakabidhiwa hivyo vitu.
Anakabidhiwa kama unavyoona kijana huyu leo tumemkabidhi fedha pamoja na gari na vitu vingine. Naye alikabidhiwa fungu la awali na leo amekuja kuchukua fungu la pili. Yes.
Sawa, tunashukuru sana. Labda kwa nini ambacho ungependa watazamaji wafahamu ambacho wao hawakifahamu?
Wasiogope utajiri au umaskini uko mikononi mwao. Unapochukua maamuzi ya kubadilisha maisha yako, nipigie. Yes, kwenye namba hizo ambazo utaziandika mwandishi wa habari. Yes.
Sawa, hayo ni maneno ya kwake yeye kwamba utajiri au umaskini upo mikononi mwako. Kwa hiyo unalo jukumu la kubadilisha maisha yako kupitia maamuzi yako.